Niliamua kuna kitu nilisimamia, kuna kitu nilifanyikia pale Sossion Gate P, kuna msichana alikuwa anataka kuniua juu ya customer. Akaniwekea madawa.
Yaani ulikuwa na customer wengi.
Ah, yeye alikuwa na customer wengi. So venye nilikuja kwa hiyo saluni yao, nikapata macustomer wake wanaona venye kazi nafanya, wanaamua wanacho nataka mimi nimtengeneze.
Eh. Uh-huh.
So kuna customer wake anampea, alikuwa anampea lipa mzuri.
Mtengeneze. Eh. Yes. Hello guys. Mko aje? Mko fiti? Si tuko salama sana on Jovi Official Dati. Ah, hapa sasa niko na mgeni, rafiki yangu, colleague, ama ni aje? Eh?
Yes sir.
Tumefanya kazi nawe ama ni aje bro?
Miaka kadhaa, miaka zimepita kama 3 years back. Tulikuwa nafanyanga naye hapa hivi Shujaa Mall.
Miaka ngapi?
Miaka 5 zimeisha ama 4.
Miaka?
4.
Miaka 4.
Eh.
Kazi gani?
Ya kinyozi tu baba, kawaida.
Tulikuwa tunafanya kazi naye ya kinyozi, alafu wewe unafanya station gani?
Mimi ni beautician. Mimi nadeal na wanawake, manicure, pedicure.
Mm.
Yeah.
Makucha yako ni kali.
Mbaya sana.
Wewe ni professional.
Najita pale Instagram is Owen Isa.
Owen?
Owen Isa 3.
Eh?
Owen Isa 3.
Hebu ambia majamaa hapo.
Mjaba mnisearch hapo Instagram Owen Isa 3.
Mm-hmm. Yes.
Subscribe.
Mm-hmm.
Na mnifollow tafadhali. Nitashukuru.
Yes. Owen Isa. Eh, wewe ni Muislamu.
Owen Isa 3. Ah, mimi ni Muislamu lakini
Isa 3. By the way, ni kabila wewe ni uko na region gani by the way?
mimi.
Kanisa gani wewe?
Okay, hiyo jina Isa nilipewa kama niko primary school, nilikuwa naenda kwa mosque kitambo, but nikakuja nikaacha baadaye, gukanga kanitoa huko, nikakuja nikabaki Christian.
Tikukako
Alinitoa kwa mosque.
amekutoa kwa mosque.
Aliambia yeye haiwezi.
Kwa nini?
Aya, okay, hakuwa ataka tu Waislamu. Aliambia tu nitoke kwa hiyo religion, nirudi kwa Christian. Niende, but nilikuwa na hiyo jina Isa natumianga hadi wa leo. Nilipata huko kwa nikienda mosque kitambo.
Mm. Kuna mtu mwingine wa kabila yenu amekuwa Muislamu.
Eh, iko kuna kazini yangu home mwenye aliniingiza sasa kwa hiyo Kiislamu ni kazini yangu.
Eh.
Eh, tunatoka ni moja.
Lakini hata wewe sasa unakaa kama Muislamu. Wewe kweli uko na religion kweli Owen?
Cha ujinga.
Usiniambie.
Mimi ni Christian boy guy.
Wewe ni Christian?
Eh,
Si sometimes niliona kama umevaa yani hizi manguo ndefu tu za Uislamu one day. Tukiwa hapa kwa kazi ya one day unajiita tu wewe ni Muislamu.
siku gani? Ah, sijaivaa nguo ya Kiislamu mimi.
Eh?
Maybe nikivaa rosari, nilishana na rosari kama nimevaa.
Lakini wewe unapenda Uislamu.
Waislamu, yes.
Lakini hata wa girlfriend hujai date Muislamu.
Ah, sijai.
Uko na girlfriend kweli?
Niko na wengi sasa sijui sasa unajua mimi nawatengeneza baba.
Uko na wengi lakini hauna mmoja
Sina mmoja, sisi kwa na mmoja.
kwa sababu
Nitakuwa na mmoja siku nitaoa sasa.
kwa sababu hauna mmoja.
Si wengi.
Ndio sasa ule ndio uoe.
Wo, bado sina hiyo budget baba. Maisha ni ngumu kidogo.
Tuseme ile tarehe 18, tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi wa pili. Kuna msichana unaweza chukua maua umupelekee.
Next year.
Tuseme kila mwaka.
Next year.
Tuseme kila mwaka kuna msichana unaweza kuwa unachukua maua fulani unampelekea tu kwa sababu ati huyu ni girlfriend mmoja tu wangu.
Ah, hizo miaka zimepita sijaipeleka. Maybe nianze hiyo mwaka inaanza sasa next year February.
Okay.
Natafuta. Natafuta next year February.
Mm.
Nitaanza hiyo.
Sasa Owen, kuulize. Umesema tiguka yako alikutoa kwa Waislamu, si ndio hivyo?
Kweli.
Lakini wewe kunataka kukua kwa Waislamu. Sasa wakati umekomaa, unaona sasa unaweza endelea kuwa, unaweza kuwa kwa uingia kwa dini ya Uislamu.
Aha. Okay, sasa venye nimekoma saa hii, mi naona kwa Waislamu, Waislamu kuna watu wa roho safi sana, unajua?
Eh. Mm. Eh.
Na unapata kuna watu wanaenda kanisa baba, lakini tabia yenye mtu kuna vitu amefanya akienda kwa kanisa na anapiga magoti anaomba Mungu, kuna ni mtu afaye kwe mbele ya dhabahu anaomba Mungu, unaona?
Mm.
Lakini Waislamu, unajua Waislamu hao watu wanatumikia Mungu na roho moja.
Basi.
Ushaona Muislamu mwenye ako na, ushapata Muislamu shiko na corruption kweli? Ama ame bribe mtu. Ushaona?
Haujaiona?
Mimi sijaiona wallahi.
Hebu ambia watu, hebu angalia kwa kamera hapo, hebu ambia. Hujaiona Muislamu akona ukora tu ama akona.
Mwenye ako na ukora peke yake, lakini wasinitafute, ako kwa government ni Duale. Huyo peke yake najua ni kamjanja kidogo, lakini sasa ule ako kwa serikali. But Muislamu, sijana Muislamu ameibia mtu kitu. Waislamu wako na wanatambua Mungu bro, na roho moja.
Moja kwa roho, moja kwa government.
Hao ni mamatapeli. Hao ni macolmen. Lakini Muislamu anaenda kwa church boy, huyo haja kwa kwange wabaya. Ni wazuri kushinda ma Christian na 100%.
Lakini nimeona hata hapa tatuaje man, umejichora man. Unajisikiaje ukijichora hivi? Hausikii uchungu?
Sasa hizi tattoo imenikumbusha mbali sana Jovit. Wewe unajua hii tattoo nilichora hiyo time
Hebu tu mtu wa kamera tuone. Azoom vizuri sana. Bro, hebu mwambie. Zoom vizuri, unaona tatuaje yake tu. Inakukumbusha nini bro?
hizi tattoo yangu ya kwanza kuchora nilichora hii tattoo hii.
Mkono yote man.
Moja, hii ya kwanza nilichora 2020, 2020, 2021. Unakumbuka ile time ya corona ilianza? Nilikuwa nafanyanga pale Sossion Gate B. Kuna msichana MTZ alinikenga madawa bro, karibu nikufe. Unanisikia vizuri? Kwa hii dunia, ya vitu nimekaa na wewe hapa hivi, Mungu wako.
Umeona Mungu kweli?
Mimi naamini Mungu wako.
Wewe umeona Mungu?
Sasa hizi tattoo venye nilikuwa nimegonjeka, nikaanza venye nilianza kupona, kuna mahali mamangu alipeleka nikatibiwa na nikajua Mungu wako. Mimi nilikuwa nimegonjeka hadi watu tulikuwa natembea kwa street akisema,
Hebu waambie watu story. Hebu tuambie hizo story.
jameni baba, naambia hizi tattoo inakumbushanga mbali, kuna vitu nimepitia maisha kidogo. Kutoka hizi miaka 5 zimepita. Hata leo nikilala njaa najua kesho nitapata kitu nikule. Mungu wako. Watu toka mbali sana. Na ndio kwa maana every year mimi huzichora. Na hizi tattoo nachoraga kwa hizi tattoo nimechora nikienda kwa kila duka nimeenda. Kama hii nilichora nikirudi Lizri, unajua? Nikatoka Lizri hii nikachora venye time nilitoka Lizri nikaenda pale kwa Main Street. Nikatoka Main Street nikaenda wapi? Nikarudi Greenspan nikachora hii. Nikatoka Greenspan nikarudi B Center pale kwa ule msichana nikachora hii. Hii nilichora kama nimetoka K-Mall hii mwisho. Alafu ya mwisho nimechora venye
Na ni mingi by the way, watu sijui ni mingi sana. Na ni tofauti kabisa.
hizi zimechora kwa salon zote nimeshafanya kazi bro.
Na tena ziko
Hizi zimechora kwa salon zote nishafanya kazi. Zina represent hizi tattoo zote.
Sasa kila kinyozi umehama lazima uchore tatu ya hapo.
Ya hapo. Ndio nikiangalia hizi lazima nizionage.
Professional Owen Nurse technician.
Jovi.
Jo. Technician lazima ulikuwa unachora kila kinyozi ulikuwa unaingia lazima uchore tatu ya hapo.
Lazima nichore tattoo yake. Nikienda nakumbuka hii nilichora
Sasa kuna mara ya
kama niko kwa Esther before ndio kwa Esther nikuje kwa Rich. Unakumbuka? Vile ilichotoka
Kwa nini ulikuwa unafikiria hivyo lazima uingie kwa mahali kazi moja lazima upige tatu moja ya hapo?
niliamua kuna kitu nilisimamia, kuna kitu nilifanyikia pale Sossion Gate P. Kuna msichana alikuwa anataka kuniua juu ya customer.
Yaani ulikuwa na customer wengi.
Akaniwekea madawa. Yeye alikuwa na customer wengi. So venye alikuja kwa hiyo saluni yao, akapata makastoma wake wanaona venye kazi nafanya, wanaamua wanacho nataka mimi nimtengeneze. So kuna customer wake anampea, alikuwa anampea lipa mzuri.
Mtengeneze.
Kuna siku alikuja akamtengeneza, akaona venye anafanya kazi. Next huyo customer wake alikuwa anamlipa vizuri sana, alikuwa potential client wake.
Hebu ongea kwa sauti nisikie.
Venye customer alikuja siku nyingine akasema nataka nimtengeneze, na alikuwa hapo alisikia vibaya. Tena customer karudi next time akasema nataka mimi nimtengeneze, amtaki. Hapo ndo sasa shida ilianza kukua, ikakuwa na shida mingi. Kuna customer alinipeanga commission, nini, alinipea tip ya 500. Alikuwa anaishi hapo karibu. Akaenda akamwambia boss, mimi nimeiba pesa kwa customer. Sasa tukafuata story tukajua vizuri. Hapo ndo tulikosana, story kaenda hivyo. Akafanya mambo zake, lakini najua tu Mungu aliniponya.
Oh, owe, nikuulize sasa.
Yes baba.
Nikuulize msasa. Lakini kuna challenge kweli kwa hizi industry zetu za kinyozi, za salon, za makucha, unapata kuna challenge mingi, si ndio hivyo?
Kweli sana.
Challenge kama gani? Ndio uhame hizo kinyozi zote, nadhani ulikuwa na challenge, si ndio hivyo? Ndio uhame, si ndio hivyo?
Kweli. Kweli.
Si ulikuwa na hamu ukipata challenge unasikia hata acha tu utoke. Ni nini sana?
Kweli.
Okay, sana sana umejua binadamu ni binadamu, maana penye tunafanya kazi pale kuna watu. The time umetoka kwa nyumba unaenda kazi Jovit, wewe umejua umeenda kutafutia, umeenda kutafuta nini? Asubuhi kutoka kwa nyumba umwambia Mungu nisaidie nipate riziki yangu ya leo.
Yeah.
Umejua unaenda kutafutia nani na lakini penye umeenda kufanya kazi napata watu kama wako 10 ama watu watano. Utapata kwa watu watano, si watu wote wanakutakia mazuri, na si wewe pia, si ati unasema mimi ndio mzuri. Hata wewe kuna mtu unachukia pa.
Ni kweli. Na hiyo by the way kuna watu hawajui hapa kuna challenge mingi sana.
Sasa mingi sana.
Watu wanaona wakihama.
Challenge ya pili bado unapata mtu anaweza kugonganisha na boss yako. Na the moment uko kwa kazi lakini boss anajua wewe si mtu mzuri. Unajua huyo mtu utakaa naye vizuri kweli? Ama sasa ukipata shida tu naye atakufai kusaidia kwanza.
Sasa unahama tu.
Nakwambia sasa kwa penye unafanya kazi sasa hivi, si unafanya kazi kwa boss yako. Ukipata hata shida inapata kila mtu. Boss yako pia kuna level ya shida yake. Wewe kuna shida unaweza pata sasa kidogo, ile emergency. Inafaa ukimbilie rafiki yako ama boss wako.
Utakimbilia bosi wako.
Lakini sasa unapata penye unafanya kazi, unafanya watu wahamehame, unapata hata hiyo relationship yako na boss si mzuri. Unapata kuna vitu vingine nafaa usaidiane na boss within period ya month hivi, mwezi kiisha itakuwa ni kitu umesort na boss yako. Hiyo upendo peke yake, hauna hiyo relationship. Sasa utabaki una move, unatafuta penye utakuwa unakaa vizuri, ufeel tu wewe mwenyewe uko comfortable.
So unabidi sasa uhame kabisa.
Utabaki umehama, utafute mahali kwingine.
Lakini sasa kuna tabia zingine na wewe mwenyewe unaweza fanya, umezifanya tu ziharibu tu hiyo kazi. Ndio hiyo ama tabia kama gani?
Bado iko. Okay, hiyo tabia yenyewe, hiyo kitu hiyo swali sijaongelea pande yangu.
Hebu ongelea, okay.
Hata mimi wananchi, hata mimi si mtu mzuri.
My guys, hebu atuambie pande gani anaweza fanya kazi iharibike, si ndio hivyo?
Shida ya kwanza bado upate kazi ikiharibika, wewe ujue kitu ya kwanza bado boss amekuandika kazi.
Wewe mwenyewe unaziharibu kazi wapi?
Kama mimi sasa, boss ameniandika, mimi kuna boss amenishaandika kazi. Na sasa hata kifungua salon ni yeye hawezi nipea kazi. Wakiniona sema tu, huyu hapana. Kwa tabia zingine tu mbaya mbaya.
Kwa sababu hawezi kupea ki, kwa nini hawezi kupea ki ya kazi?
Ona, mtu anaweza kama unaweza kuja umibie vitu usiku, maybe wewe mtu anakuona kama wewe ni mtu mbaya.
Kwani unakaa mwizi? Kwani unakaa mwizi?
Si mwizi.
Hebu unakaa mwizi.
Sasa nasema, najaribu kumaanisha maybe mtu anaweza ona venye umekaa.
Wewe yaani mtu anaweza kutrust kweli? Amtakupea ki yake.
Yes, ndio kwa sababu mamangu ananitrust.
Mama yake akikutrust, watu wote wamekutrust.
Kama mamangu ananitrust vile niko, mimi nikitoka mbele ya nje mbele ya mtu mwenye anaandika kazi, najiona mimi ni mtu mzuri sana. Juu mimi mbele ya mamangu sijaifanya kitu mbaya, najua mimi ni kijana siwe hata shilingi moja mamangu sijaichukua wallahi.
Kwa haujaibia mama yako? Walai.
Mimi nimelelewa mama.
Ukiwa hata umekomaa.
Sasa acha nikwambie maisha yangu.
Lakini mbona sasa watu hawezi kutrust?
Nikwambie kitu.
Sasa unakaa mwizi.
Unaona mimi nimelelewa mamangu baba kutokea primary.
Lakini mtu, kwa nini hawezi kupea ki?
Sasa siwezi sijaiguza hata shilingi yake moja.
Mbona hawezi kupea ki sasa?
Sijui mbona, maybe wenye wanafanya nao kazi wanipende. Nakaa mtu mbaya, lakini mimi najua vitu vizuri. Ama nitakuja nitengeneze customer nikose kuandika pesa yote.
Lakini kuna mahali ushaifanya kazi ukaibia tu pesa ya kazi. Hebu niambie. Niambie kama kuna.
Oh, ewa, hiyo ni story nyingine man, bro. By the way, acha tumalize story. Naona hata sasa tunafaa tutarudi tena hapa.
Haina shida baba.
Na tutarudi na watu wengine tofauti wakuje wamalize hizi story venye zinaendelea. Umesikia? Kwa kinyozi ama kwa mambo mengine kuna story zingine by the way. By the way, Owen, thanks bro kwa kunivisit.
Yes sir. Nimeshukuru pia. Hata mimi nimeshukuru kwa heshima zako baba.
Ambie Jovi Official wafanye subscribe, wafanye like, comment, kwa share kilifika kila mahali Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, sikia, kila mahali, yani Kongo, umesikia, Ethiopia, Eritrea, Somalia, kila mahali by the way.
Trend, viral trend baba. Na utupe ma hashtag unieke unitag pia mimi.
Jovi Official itaenda mbali na mbali. Chao chao.